Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya kikosi cha Taifa Stars kutangazwa rasmi ambacho kitasafiri kwenda Azerbaijan kwa ajili ya kucheza michezo ya FIFA Series. DICKSON JOB na Mbwana Samatta wamekosekana kwenye kikosi hicho, lakini mitazamo kwa mashabiki na wapenda soka Tanzania wanalinganisha kiwango cha DICKSON JOB na kiwango cha Kennedy Juma aliyeitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, huku DICKSON JOB akiachwa. Mzee wa Jambia anasema taarifa ni kuwa DICKSON JOB anaweza asicheze tena Taifa Stars kama mwalimu atakuwa Hemed Morocco. DICKSON JOB alisisitiza kama anatakiwa kuanza kikosi cha kwanza basi ni lazima acheze beki wa kati na sio fullback wa kulia kama mwalimu anavyotaka. Hii ilikuwa ni mechi ya mwisho ya Congo DR kula AFCON nchini Ivory Coast. This is very poor kwa DICKSON JOB kama kinachosemwa ni kweli kwa asilimia zote, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu asilimia 80 ya mechi ambazo DICKSON JOB amecheza Taifa Stars ni fullback wa upande wa kulia. Napata shida kwa nini siku hii alikataa kucheza, au kwa sababu mwalimu alikuwa ni Mswahili mwenzake? Young Africans chini ya Nabi, mbona alicheza sana kama fullback upande wa kulia? Au kwenye hii situation ingekuwa ni Adel Amrouche angemwambia hivi, napata shida kama angekataa. Kitu kingine ninapoona ni maamuzi ya hofu sana kwa mchezaji ni kwamba hii ilikuwa ni AFCON, sio mechi ya kirafiki tu. Kuitwa kwenye kikosi cha AFCON ni ndoto ya kila mchezaji, achilia mbali kupata nafasi ya kucheza. Lakini nimeambiwa DICKSON JOB amekataa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Nini mtazamo wako kwenye hili? Ni Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, baada ya DICKSON JOB kutoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambapo wamejumuisha wachezaji kadhaa huku nafasi yake ikichukuliwa na Kennedy Juma wa Simba Sports Club. Kumbuka ya kwamba DICKSON JOB amekuwa na kiwango bora sana toka jiunge na Young Africans, hata kwenye michezo ya kimataifa amekuwa akiaminiwa na kocha Gamondi, lakini pia aliaminiwa na kocha Nasreddine Nabi ambaye alitimkia FAR Rabat nchini Morocco. Bado kiwango chake hakikushuka. Wengi walikuwa wanamsema ni beki mfupi, lakini sababu ya yeye kutaka kucheza katikati ni kwa sababu akicheza katikati anakuwa na ubora mkubwa kuliko akicheza pembeni, kwa sababu yeye amezoea kucheza katikati. Kwa hiyo pembeni akitokea fullback anakuwa na wakati mgumu, kwa sababu lazima apandishe timu, kitu ambacho hawezi kufanya kwa ubora kama ambao angecheza fullback wa halisia wa hiyo namba. Kwa hiyo kama Job amekataa kucheza kwa sababu yeye anataka kucheza katikati, kwa maslahi yake anaona ni sahihi, hakuna swali la kuulizwa. Ila kikosi ni kwamba hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars DICKSON JOB.